Wa manze ilikuwa tu kama siku zile zingine manze, nikaamua wacha tu nipike ngwashe hapo kwa ploti hivi. Nikaeka tu makaa kwa kuchochochocho tu makaa hapo kiasi kiasi tu hivo polite. Manze njaa ilikuwa imenipeleka design nyingine hapo hadi sikuwa najua ni nini baya. Kachukua tu makaa twangu polite tu hapo hivo kwa kagunia nilikuwa nimetupack. Alafu manze mi nikaamua kwenda kupeleka kwa jiko yangu. Ilikuwa tu magedhaa tu ya saa saba hivi hivi. Ndio sasa mi nikaona tu acha ni cook manze juu si unaona kazi ya masingles. So mi nikaweka tu makaa twangu tu polite hivo kwa jiko. Nikuwa tu magedhaa hivo nikipolapolea tu kuweka tu makaa twangu. Hey, kumbe beshte yangu ni nini akakam tu hapo gidhaa. Kuningotea sijui nini nini. Sijui ni nini.
Nani?
Yes. Hey. Eh, wewe.
Aje aje.
Mimi niko salama.
Mimi nilipata jiko na si jiko ya mke.
Eh. Unataka kutengeneza nini? Naona unataka kuwakisha jiko.
Nataka kupika ngwashe man. Mimi niko na njaa manze.
Ngwashe. Umefanya vizuri. Kisha hata mimi niko njaa hivyo tu.
Aje manze na wewe nakuona.
Na ulisikia ile story?
Story gani?
Kwa hii plot vitu zinapotea kupotea sana.
Ah, ya. Ati unasema ati mambo ya? Ati wezi.
Ah, wezi wa kwa hii plot. Unakumbuka?
Hiyo story although ilinipatia kichwa, lakini sikubother, nikaona tu huyu ni beshte manze. Ai, kidogo tu hivi mi nikapigiwa simu yangu tu kwa nyumba ikalia, nikaamua kwenda kuchukua tenje. Kuingia tu kwa nyumba hivi, ala, beshte kuangalia ni nini, kubafua jiko yangu manze, na ndio ilikuwa tegemea kunipatia chakula. Manze akago missing nayo. Mi manze hapo ndipo nilikam kujua, he, kumbe kikulacho manze kinguoni mwako manze. Hii ni masaibu ya ploti tu manze akaishia nayo. He, hapo ndipo nilielewa manze huku Kanairo. Kanairo manze ukiacha kitu hapo nje tu dakika 10, manze kuja kutokelezea. Nilishangaa manze kupigwa na butwaa cheki. Hakuna jiko. Sasa nitafanya aje, ameenda wapi? Ai,